Josephat Gwajima, Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, Mheshimiwa Munira Mustafa Khatibu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa na mimi leo kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Lakini pia nipongeze kamati hii ya maliasili ya ardhi, nyumba na maliasili na utalii kwa kazi kubwa ya uchambuzi ambayo imeifanya. Lakini mimi leo nilitaka nichangie mambo machache sana Mheshimiwa. Na nianze kwa kusema ifuatayo. Sekta ya ardhi ama Wizara ya Ardhi, tukubaliane ya kwamba ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu wa nchi yetu hii ya Tanzania. Sekta ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, imebeba mambo mengi sana. Tunapozungumzia habari ya maendeleo ya ukuaji wa uchumi, hatuwezi kuacha kuizungumzia uwekezaji, lazima tuguse ardhi. Tunapozungumzia habari ya kilimo, ni lazima tuguse ardhi. Sasa ni namna gani hii Wizara ya Ardhi imejipanga kikamilifu kuhakikisha ya kwamba inatumia ardhi hii katika kuhakikisha ya kwamba inaleta mchango mkubwa wa uchumi kwenye taifa letu hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya ardhi katika nchi yetu nadhani imekuwa ni tofauti kidogo. Na hasa ukiangalia namna ya mipango ya matumizi bora ya ardhi katika nchi hii, umeona kuna changamoto kubwa. Mheshimiwa Gwajima amezungumza hapa, ametaja ukubwa wa nchi yetu hii kwamba ina ardhi kubwa, square mita za mraba zaidi ya 940 na kitu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane tu kwa hali tuliyofikia kwa sasa, nikitazama namna sekta ya ardhi ilivyojipanga kwenye nchi yetu hii, mimi ninaona kama hatuna ardhi kwa sasa. Kwa nini nasema kwamba hatuna ardhi? Ni kwa sababu ya mipango ambayo Wizara ya Ardhi imechelewa kuhakikisha kwamba inaleta mipango mizuri ya matumizi bora ya ardhi kwenye nchi yetu. Leo hii utaona Waziri Bashe ana mipango mizuri sana ya kuinua sekta ya kilimo kwenye nchi hii. Lakini swali la kujiuliza hapa, hiyo ardhi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo anatamani anyanyue sekta ya kilimo iko wapi? Utaona kwamba mipango mibovu ya ardhi ambayo huko nyuma imeweza kuchukuliwa, hawakuweka mipango mizuri ya kutenganisha maeneo kwenye nchi hii. Na ndio maana umeona kwenye nchi hii tukijaribu kuangalia uwekezaji wa mashamba makubwa kwenye nchi hii hatuwezi kupata. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye maeneo yetu hakuna matumizi na mipango mizuri ya ardhi, kwamba wapi ardhi ya mifugo, wapi ardhi imetengwa ya wafugaji, ipo wapi ardhi imetengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, iko wapi ardhi imetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Hakuna, ni vice versa. Leo utaona ukienda kwenye maeneo yetu hakuna sheria ambayo imewekwa ina protect mtu na inamzuia mtu kuwekeza kitu chochote kwenye maeneo yoyote. Na ndio maana umeona leo hii ukienda kwenye ardhi, kwa mfano kwenye jimbo la Msalala nichukulie mfano, hatuna maeneo ambayo tumeyapanga kwamba maeneo haya yatakuwa mahususi kwa ajili ya kilimo tu peke yake, na hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kupewa permit ya ujenzi aidha wa nyumba za kudumu kwenye maeneo hayo, na tuyaache yawe ni maeneo ya kilimo tu. Itatuwezesha kumwezesha waziri wa kilimo kuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba anawezesha sekta ya kilimo kwenye eneo lile. Matokeo yake ni nini? Kwenye eneo hilo hilo tuliotenga la mashamba, eneo hilo la mashamba ndiko kunakojengwa nyumba, eneo hilo hilo la makazi ndiko kunakojengwa viwanda, eneo hilo la makazi ndiko shughuli zozote zile zinaendelea kwenye maeneo hayo. Matokeo yake ni nini? Tunapokuja kwenye kuanza kutafuta maeneo ya uwekezaji katika maeneo ya kilimo na maeneo mengine, tunakosa maeneo. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Ardhi, ni wakati sasa umefika wa kukaa na kujitathmini ni namna gani bora ya kukaa na kujifungia kuanza kuweka matumizi bora na kupanga mipango bora ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo yetu, ili tuweze kuwa na ardhi ambayo itakayotuwezesha kuwekeza kwenye maeneo hayo. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wawekezaji walitoka nje ya nchi wakaja kwenye jimbo la Msalala, wakawa wanahitaji eneo la uwekezaji wa kilimo hekta 10,000, tulikosa. Leo kuna wawekezaji wanakuja wanataka kuwekeza kwenye mashamba makubwa, lakini hatuna mashamba hayo.
Nini? Ni kwa sababu hatukuwa na mipango mizuri ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ninaomba nizungumzie habari ya migogoro ya ardhi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Makonda kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Na Wizara ya Ardhi niombe, hebu angalieni wizara anayofanya katibu mwenezi ndugu Christian Paul Makonda. Migogoro mikubwa, changamoto kubwa kwenye mikutano ile ni migogoro ya ardhi. Mimi jimboni kwangu tuna migogoro ya ardhi mingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye kata yangu moja ya jana, tumekuwa na migogoro ya ardhi, watu wanaporwa ardhi zao, wanadhulumiwa ardhi zao. Lakini pia utaratibu wa namna ya kutatua migogoro hii hasa kupitia mabaraza haya imekuwa ikiwanyima haki ya wamiliki ya ardhi na wadai wa ardhi kupatiwa haki zao kwa wakati. Ni wakati sasa Wizara ya Ardhi kupitia upya mabaraza haya, na ikiwezekana tutenge fedha kuyawezesha mabaraza haya yawe yanakaa mara kwa mara ili kuweza kutatua matatizo ya ardhi. Lakini leo utaona Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapeleka kesi yake kwenye baraza la ardhi la kata, linakaa labda mara mbili kwa mwaka, na wakati mwingine hawana budget, inaweza lisikae. Maana yake ni nini? Mgogoro wa ardhi ambao alipaswa kupata haki mapema inamchukua ndani ya miaka 4 mpaka 5 kuja kupata haki yake ya ardhi. Lakini lingine ni uwekezaji kwenye maeneo ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hapa na Naibu Waziri, naomba mnisikilize vizuri. Ni wakati sasa umefika wa Mtanzania ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kumpa neema ya kumiliki ardhi kwenye eneo hilo, na kupitia umiliki wake wa ardhi kwenye eneo hilo akamjalia uwepo wa madini chini ya ardhi hiyo anayemiliki. Sasa kumekuwa na changamoto ya fidia kwenye maeneo hayo. Pindi mwekezaji anapopatikana kwenda kuwekeza kwenye maeneo hayo, utaratibu wa fidia unaotumika hauzingatii kwa kuangalia thamani ya ardhi kwenye eneo hilo. Lakini pia imeenda kwa kuzingatia thamani ya kuangalia maeneo haya yako vijijini bila kuangalia mali iliyo kwenye eneo hilo. Sasa leo utaona kuna mgogoro mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, na naomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri huu mgogoro ukatatuliwe. Tuna mgogoro kwenye kata moja ya Mwakata. Kuna mwekezaji alikuja akakuta kijiji kiko pale, anaitwa Kanuk, akawakuta wananchi wanaishi pale na wanaendeleza shughuli zao pale, akapata leseni ya uchimbaji wa madini kwenye eneo hilo. Lakini kilichofanyika ni nini? Kwa mujibu wa sheria zetu ni kweli amemiliki leseni na anahitaji kulipa fidia. Lakini kwa mara ya kwanza mpaka tunapozungumza hivi leo, bado wananchi wa Mwakata hawajapatiwa fidia ya maeneo yao. Na hata tathmini waliofanyiwa mwanzoni, tathmini inafanyika, lakini pia kumekuwa na watumishi ambao sio waaminifu. Mwekezaji anawapa dhamana Wizara ya Ardhi kwenda kufanya tathmini. Tathmini inayofanyika inafanyika tathmini bila kuzingatia thamani ya madini, thamani ya mali zilizoko pale. Alipaswa kulipa milioni 10, anaambiwa alipe milioni 1,500,000, wakati ardhi ile inamiliki zaidi ya mabilioni. Lakini hata hivyo, kutokana na kile ambacho kimeshafanyiwa uthamini, bado ucheleweshaji wa malipo unachukua muda. Unakuta mathalan kuna kesi moja ya Bulyanhulu toka 2006 tunazungumza, watu wamefanyiwa tathmini mwaka huu, malipo yake yanakuja kulipwa mwaka unaokuja. Sheria imeshabadilika, ardhi imepanda thamani, wananchi wanagoma. Leo mnakuja kulazimisha kulipa fidia kipindi ambacho uthamini umefanyika, lakini sio kipindi ambacho malipo yamefanyika. Kwa hiyo niombe sana wizara muweze kuweka msukumo pindi mwekezaji au mtu yoyote anaenda kufanya uthamini wa ardhi, malipo ya ardhi fidia, hakikisha ya kwamba analipa kwa wakati ili kuondokana na ucheleweshaji ambao utampelekea hasara mmiliki wa ardhi hiyo. Sasa hapa Mwakata, Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka tunapozungumza leo wananchi bado hawajapatiwa malipo yao fidia ya maeneo hayo, na Wizara ya Madini imeenda kuzuia shughuli za wananchi, lakini wananchi wale hawajapatiwa fidia. Lakini cha kushangaza bado mwekezaji huyu amechimba chini kwa chini.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi?
Hapa Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mchangiaji anayechangia vizuri kwamba ardhi ndio urithi pekee wa mwananchi Sasa maeneo ambayo anaeleza yamekuwa yakijitokeza, wananchi wanafanyiwa tathmini na hakuna shughuli zinaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwananchi aendelee na shughuli na wakati huo mwekezaji aendelee na shughuli. Kwa hiyo ninataka nimpe taarifa kwamba anachosema ni sawa, kuna haja ya kuangalia sheria upya ya kwamba anayepewa leseni akishindwa katika muda fulani, wananchi waendelee na shughuli zao ili wananchi waendelee kutumia ardhi hiyo.
Mheshimiwa Iddi, unaipokea hiyo taarifa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea taarifa hii ya ndugu yangu Mtaturu kwa mikono miwili. Na niongeze tu kwa kusema kwamba ikiwezekana basi Wizara ya Ardhi mtoe tamko, mwekezaji huyu kama hajalipa fidia asianze kufanya shughuli zake kwenye eneo hilo mpaka hakikisha kwamba malipo yote yamefanyika kwenye eneo hilo. Sasa leo huyu anamiliki ardhi ya juu, huyu anamiliki leseni ya madini, lakini kwa kuwa huyu anatakiwa amlipe, anaambia mimi wewe unamiliki eneo la juu, wewe endelea na shughuli zako za juu, alafu yeye anachimba chini kwa chini. Wakati huo huo huyu anaishi na nyumba zake na familia, milipuko inafanyika yeye akiwa juu na huyu anafanya milipuko chini. Sasa swali langu linakuja hivi, serikali, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Madini, kwa nini msikae pamoja mkaona namna gani ya kuwasaidia wananchi hawa wanyonge, waisha ya kwamba wanapewa fidia zao, ili waisha ya kwamba mwekezaji analindwa, lakini pia na wananchi wenye haki zao wanalindwa. Lakini jingine ni kesi kubwa ambayo inaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bulyanhulu tuna kesi nyingi sana. Tuna kesi moja ya toka mwaka 1996 mpaka leo bado haijapatiwa mwafaka. Lakini tuna kesi nyingine ya Mapunjo ambayo tunasema ni haya haya kuchelewesha malipo. Uthamini ulifanyika, na baada ya kufanyika uthamini, wakati unafanyika uthamini bado kipindi kile malipo ya ardhi yalikuwa haitambuliki, ilikuwa inatambulika malipo ya vitu vilivyomo kwenye ardhi peke yake. Baada ya kucheleweshwa malipo yao, tayari mwaka ambao wanaenda kulipwa fedha zile, tayari sheria imeshabadilika na inatambua sasa ardhi inaweza ikalipwa. Maana yake hawa watu wakaja wanadai walipwe ardhi yao upya. Lakini mgodi wa Bulyanhulu ulikaa chini na ukasema sawa, ukapitia upya na kuona kwamba sasa tutalipa, na wakakubali kulipa. Lakini bado kutokea kuna watumishi ambao sio waaminifu ndani yake. Fedha ambayo imetolewa na mgodi walipe wananchi malipo yao ya ardhi, fedha ile ikaenda kwa watu wajanja, na fedha ile ikalipwa kwa watu ambao hawastahili, na migogoro ikaendelea kubaki pale pale, na wananchi sisi bado tunaendelea kulaumu mgodi wa Bulyanhulu, wakati mgodi wa Bulyanhulu hauna matatizo kwa sababu wenyewe umekubali kweli ardhi hii ni ya wananchi, na ikatenga fungu kutoka milioni 300 ikaongeza milioni 200 ikawa milioni 500 kwamba wananchi walipwe. Lakini kamati zilizoundwa zimeenda kufanya ndivyo sivyo na zikalipa watu ambao hawastahili, na wadai mpaka leo wanaendelea kulia na ardhi zao. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu ni wakati sasa umefika wa kwenda kumaliza migogoro kwenye jimbo la Msalala kwenye kata ya Bulyanhulu. Wadai hao wanadai toka muda mrefu sana, toka 2003, wengine wanadai toka 1996. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati sasa umefika wa wizara kwenda kutatua migogoro hii. Migogoro ya ardhi ni mingi sana. Lakini pia niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza mwenyekiti wa kamati hapo, kuna tume iliundwa ya mawaziri 8 kwenda kushughulikia migogoro. Ikupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu bunge lako hili tunaomba basi taarifa ile ije iletwe hapa ili watuambie wamefikia wapi, kwa sababu sisi ndio tunaishi na wananchi na wananchi wanatarajia majibu kutoka kwao, na sisi tuwapelekee majibu, migogoro hii imefikia wapi. Wakati mwingine migogoro hii haiishi kwa sababu bado inasubiri kamati hiyo imalize kazi yake, na kila mwaka tunasomewa hapa kamati ile bado inaendelea, bado inaendelea. Kwa hiyo niombe sana, ikiwezekana basi kamati ile ya mawaziri iliyoundwa ilete taarifa hapa tujadili, ili tuone imefikia wapi na tuweze kushauri kwenye maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jingine ni swala zima la upimaji wa ardhi. Alizungumza mwaka wa jana, nakumbuka hapa Mheshimiwa Kunambi akasema Wizara ya Ardhi ikitumia ardhi yake vizuri inaweza kuchangia pato kubwa sana kwenye pato la taifa. Na mimi nakubaliana naye kwa 100% na kuunga mkono leo Mheshimiwa Kunambi kwamba kama Wizara ya Ardhi itajipanga vizuri inaweza ndio ikawa sekta ambayo inachangia mchango mkubwa sana kwenye pato letu la taifa hili. Leo nitatoa mfano mmoja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa hapa Dodoma toka 2020 Miganga North kule tayari wananchi eneo lile lilipimwa, na baada ya kupimwa tukaambiwa tulipie fedha na wananchi wakalipia fedha.
Baada ya kulipia fedha mpaka leo, toka 2020 mpaka leo bado wananchi wale hawajapatiwa hati zao. Tumefuatilia tukaambiwa kwamba bado halmashauri imekosa kiasi cha shilingi milioni 50 tu, milioni 50 tu kwenda ku approve ramani ili basi procedure za hati ziendelee. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kukosa milioni 50 kunaikosesha mapato serikali zaidi ya mabilioni kwenye eneo hili. Sasa niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu nendeni mkaone namna gani mnaweza kuhakikisha kwamba mnatatua migogoro hii na mnasimamia vizuri kwenye maeneo haya. Lakini nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona kuna umuhimu mkubwa wa kupanga maeneo yetu, alitoa fedha na fedha hizi kuzipeleka kwenye baadhi ya halmashauri. Hata halmashauri yangu ilipatiwa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 600 kwa ajili ya matukio ya kupanga ardhi kwenye maeneo hayo. Lakini mimi nikajiuliza, hizi fedha tulizopeleka kule kwa ajili ya kupanga ardhi, tulijipanga vizuri? Tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 600. Lakini namna ya uandaaji wa maeneo yale mimi unanishangaza mpaka leo. Nimeenda kufanya ziara kwenye maeneo mengine, nimeona wenzetu wanapotaka kupanga maeneo, moja, wanahakikisha kwamba wanapeleka miundombinu kwenye maeneo yale. Kama ni mabarabara wanatengeneza mabarabara kwenye maeneo yale, kama ni maji wanapeleka maji, kama ni umeme unapelekwa umeme. Alafu baada ya hapo wanaanza advertisement ya viwanja vile ili viweze kuuzika na ile fedha iweze kurudi na wananchi waweze kupata kwenye maeneo yale. Lakini kilichofanyika ni tofauti. Tumeenda kutumia zile fedha, tumeenda kufanya malipo kwenye maeneo yale, lakini hatujapeleka miundombinu na wala hata kutangaza hatutangazi. Matokeo yake vile viwanja haviuziki na serikali inahitaji fedha zirudishwe. Sasa najiuliza, huu mpango wa kwenda kupanga miji kwenye maeneo hayo, hivi mmejipanga kweli kweli? Na niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ardhi, hebu pitieni fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezipeleka kwenye halmashauri hizo, muone nini kinakwamisha kuonyesha kwamba viwanja vile vinauzika kwenye maeneo hayo ya huko. Lakini jingine nimalizie la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa, dakika
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, hili lichukue. Kumekuwa na uporaji wa maeneo ya wananchi hasa kwenye wakurugenzi wa miji. Kuna eneo moja liko wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili mmiliki wa eneo hilo anaitwa Mzee, yuko pale. Yule mzee anamiliki lile eneo toka enzi za uhuru. Lakini leo hii halmashauri ya jiji la Mwanza imekuja pale na kutaka kulichukua eneo lile kwa nguvu. Baada ya kulichukua kwa nguvu, mzee yule kaenda mahakamani. Mahakama ikaamuru yule mzee arudishiwe eneo lake, liko Makongoro opposite na Benki Kuu. Mkurugenzi amekataa kumrudishia eneo hilo. Sasa niombe Mheshimiwa Naibu Waziri, haya mambo sio mpaka katibu mwenezi, sio mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio mpaka Mheshimiwa Rais aende. Nyinyi mnaweza kuyamaliza. Hebu wasilianeni na wakurugenzi hawa, muulize mkurugenzi wa jiji la Mwanza shida yake ni nini? Kwa nini anataka kupora eneo la mwananchi ambaye amelihangaikia kwa muda mrefu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Iddi.